Huyu mama alikuwa anaishi ni Nairumbi akafukuzwa, akaenda Matonyi akafukuzwa, ameenda Netima akafukuzwa, amekuja Kibabii akafukuzwa. Kitu chenye kinafanya wakimfukuza ni mambo ya uchawi. Siku ya leo tumepata nyama ambayo sisi tunaita wasinde, huwa wanawavalisha kwa shingo, ameweka hapo. Tumepata kuku ambazo zimekaa zaidi ya miaka karibu 10 zika hapo. Sasa kumaanisha siku ya leo sikusibia naye mahali penye anasaliwa, sisi kama wanakijiji wa Sikusi tumemkataa.
Patikana na nyama za kuku zimekauka, hata mtoto anasema ati alitoroka na yeye, hata kuku alitoroka na yeye. Yaani tunashindwa tunafanya.
Soko tumekuwa na waroki wengi, na mimi nimependa asubuhi ya leo tumepata wachawi wengi. Mchawi tumempata, tumemwangamiza, amekimbia mbio, tumejaribu kumtafuta tujampata, hadi saa hii tumemchapata. Sasa saa hii tumepata vitu tumechoma, na tungependa saa hii tuchome waroki wote kwa hii soko.
Sisi chango la kwanza kawaida yetu kuna machanga kama imehappen hapa kila wakati. Urogi kwa hii soko umeenea tangu mwanzo mpaka saa hii, ndo maana maendeleo hatuna. Kumbe huyu mama anajificha hapa akiroga watu.
Shosho ambaye ni shemeji yangu alitoka jana, akatoka akaenda safari, lakini alikuwa ameambiwa na landlord wake atoe vitu, na vile alikataa, landlord wake akaweka vitu nje. Sasa yeye vile alirudi akapata vitu kama viko nje, hakuangalia na akakimbilia kwa mkasa ambaye ni mimi. Alikuja tukalala.
Huyu mama nimeshapata ripoti yake kwa muda, akiniambia ya kwamba huyu mama ni mchawi, tunataka tumfukuze atoka hapa. Nimepata hata ripoti ya mwenye alimpea nyumba, akaniambia enda waambie huyo mama atoke kwa nyumba yangu. Siku ya leo nimepigiwa simu na mkasa wangu mwenzangu akaniambia kuja tuende kwa soko, huyo mama mwenye ameishi kwa hiyo nyumba, mwenye nyumba ametoa vitu vyake nje, tuone kama atamrudisha kwa nyumba ama anatoka.
Sasa vile tulikuja na yeye mpaka kwa mahali wameweka vitu, shemeji yangu huyu shosho alianza kukakua vitu akisema wamechukua vitu zake. Sisi tukamwambia hawajachukua, hebu kakua. Alikuwa anakakua akiendelea, na pale pale watu walijaa. Sasa vitu wenye watu waliona hasikufurahisha watu, hata manyama ya miaka na miaka, kuku ya miaka na miaka, mafuta ya ng'ombe hii minawa miaka na miaka ambayo imekaa kwa muda.
Alafu kitu ya kushangaza, tumepata hii nguo na yeye ni mtu wa moyo mtakatifu wa Yesu. Sasa tunashangaa, unaweza vaa nguo kama hii na wewe ni mchawi. Alafu hii nayo ni ya watu wa Charismatic, na hao ndio wale wanakuwa wanatoa uchawi kwa kanisa ya Katoliki. Sasa sisi tunashangaa sana mtu mchawi kupatikana na vitu kama hizi.
Majina ni Janet Mchele. Mungu amekubali maisha yangu leo ifunguliwe. Picha yangu ya ndoa ilipotea na leo imepatikana. Penye na ndoa yangu nilifanya lakini ikaharibika baada ya mwaka mmoja. Nakubali siku ya leo Mungu amekubali maombi yangu na maisha yangu leo inabadilika.
Siku ya leo Sikusi. Haleluya! Today is mighty here. Mungu amejibu maombi ya kwamba wachawi, haleluya, wachawi wameachilia mji wa Sikusi.
Sasa kwa hao warogi wengine hii imekuwa mfano kana kwamba mkipatikana kana kwamba pia unabeba mizigo yako ukiroga magugu za wenyewe, mnabeba manyama za mnaenda kuchukua manyama kwa bucha, mnakuja mnaroga, mnajifanya ati mnapika na kumbe mnaroga.
Mkasa alikuja mapema
Na akamchukua na akaenda akamficha na tukapata vitu peke yake zimewekwa hapo nje. Tumejaribu kungoja tuone maaskari wafike, lakini hatujaona mambo yoyote. Sasa sisi tumeamua tukachoma na mchawi wamemtorosha, mkasa alienda naye na hajapatikana. Na sisi tulikuwa tunataka tuchome mchawi kwa sababu ndio chanzo kipya, chanzo kikubwa cha matatizo yetu. Sasa tungepata na ametoroka na handbag na tujui hiyo handbag ilikuwa na nini na imebeba nini, hata labda ameenda kupata labda tena awe watu wengine. Sisi tulikuwa
Ningependa kupea onyo wale wachawi wenye wamebaki, juu tumempata mmoja asubuhi ya leo. Hadi mi biashara ilikuwa inaanguka juu ya huyo mama alikuja akaomba kitu na kumbe anaenda kuharibu biashara yangu. Sasa kwa wale wachawi wamebaki, na wapa onyo, siku tutawapata nyani tuwacho.
Mtu wenu wa kanisa.
Mtu wa kanisa huyu anatuaibisha.
Sawa.